Hapa ninaye Dr. Wilbrod Slaa, balozi wa Tanzania nchini Sweden, akiwa ni mmoja wa Tanzania ambao wamefika katika kuaga na kuomboleza msiba huu wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Balozi Slaa, kuna mambo mengi ambayo Watanzania wamekuwa wakimlilia, lakini kubwa ni swala la kuboresha swala zima la uchumi na kuboresha miundombinu ili kurahisisha swala la uchumi. Katika ofisi zenu za ubalozi, swala hili mnalibebaje kwa sasa hivi, au kitu gani mnamkumbuka zaidi Magufuli?
Rais Magufuli kipaumbele chake ni kuwainua Watanzania, na njia alizoziweka hadharani za kuwanyanyua Watanzania ni kuwekeza kwenye viwanda na uwekezaji. Na kama unakumbuka, na mimi mwenyewe nakumbuka wakati naapishwa, kauli yake ilikuwa nendeni mkafanye diplomasia ya uchumi. Sasa diplomasia ya uchumi maana yake ni kutafuta wawekezaji, kutafuta kwenye viwanda kubwa, ni kutafuta watu ambao wataingia kwenye ushirikiano na Watanzania katika kuuziana bidhaa mbalimbali za kwetu kule ziuzwe hapa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho Rais Magufuli alikuwa amedhamiria, na mabalozi alituambia kabisa kigezo kimoja cha ni matunda ya kazi yako yatakayoonekana katika kuwa kama hutaleta wafanyabiashara wakubwa, kama hutaleta watalii nchini. Kwa hiyo hilo daima ilikuwa ndio lengo lake, na ningependa niwaambie Watanzania, haitoshi sasa kwa lengo la Mheshimiwa Rais kuleta wawekezaji kama hakuna upande wa huku wawekezaji wanaotaka kushirikiana nao. Biashara lazima iwe pande mbili, mmoja anayeuza anamuuzia mwingine, mwingine ananunua. Kwa hiyo Watanzania tuchakie hizo fursa, ndio kikwazo kikubwa ambacho sasa tukiona njia zimeanza kufunguka,